Ni siku za mwisho, maana nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari, ni nyakati hatari kwa sababu maisha ya wengi siku hizi wamegeuka na kufanya au kufuata mambo ambayo hayamtukuzi Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaona hata tabia za ajabu ajabu katika maisha ya wengi watu au Wakristo wa leo. Mpendwa, ukiwatazama, ukiwachunguza, utaona kwamba ni watu ambao wanaupenda ulimwengu au wanaipenda dunia hata zaidi wanavyo mpenda Yesu Kristo. Utaona kwamba Wakristo wa leo au warokore wa kipindi hiki tulicho nacho, utaona kwamba ni watu wanaopenda fedha au pesa. Hata tabia hizi ndizo walizonazo wale ambao ni wachungaji wao, manabii wao, viongozi wao wa kidini. Ni watu ambao wanapenda fedha sana. Ni watu ambao wanajisifu sana. Watu ambao wanajitafutia umaarufu, kujulikana sana, wawe na majina makubwa makubwa, wapate kuheshimiwa na watu wote, waonekane kwamba wao wakiongea hakuna yeyote awezaye kukosoa hata maisha yao na mienendo yao, tabia walizonazo. Hata hawa waimbaji wa nyimbo za Injili wanaojitegemea ni watu ambao wamekuwa ni maarufu sana, wanatenda matendo ya giza, wanakuwa wanafanya mambo ya kidunia, mambo ambayo hata yamtukuzi Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa na watu hawa shida walionayo ni watu ambao hawapendi kukemewa au kukaripiwa, hata kuonywa. Maana ukifanya hivyo watasema kwamba umeniaibisha au unawaaibisha, na ndipo utaona kwamba wana wafuasi wengi ambao wataanza kutoa matusi ya ajabu ajabu mitandaoni. Ni watu ambao wana upumbavu wao, kwa sababu wamejaribu kujifunza, wamejaribu wawezavyo, wanataka kujifunza na kujua na kuelewa, lakini hawawezi kuifikia kweli, maana kweli inapatikana ndani ya Yesu Kristo. Pale unapoambiwa acha maisha yanayonuka, acha kutenda matendo ya giza, acha kujiungamanisha na madhabahu ya giza au kuwa na uhusiano wowote na ulimwengu wa giza, maana wewe unamfuata Yesu Kristo, wataona kwamba unawakosea heshima, umewaaibisha watu wa namna hii. Mpendwa, neno la Mungu linatuambia wazi kwamba tujiepushe nao. Asante sana mpendwa, na wewe ambaye umepewa kibali na Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai kuweza kuungana nasi katika siku ya leo. Ninapokuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Mpendwa, kumbuka ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka hapa katika Mkombozi Ministry, na pia ujumbe huu unaweza kuusikiliza katika channel ya Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Maana mpendwa, hii ni sauti ya mtu aliye duniani kote akisema kwamba iweni watakatifu na iweni nuru. Mpendwa, lazima uwe mtakatifu, lazima wewe uwe nuru, maana nuru hiyo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeyote aliye ndani ya Yesu Kristo lazima tuone nuru ikiangaza, ukitoa, ukionyesha njia wale waliopotea. Sio wewe unaokoka, umempokea Yesu na wewe ni mwenda kanisani, unakaa tu, yani una kiti na sehemu unapokaa, ukikuta hata mtu mwingine amekaa sehemu ile, unaanza kufikiria hivi, leo ni sali au nirudi nyumbani? Ona jamaa amechukua kiti yangu. Kama wewe ni mtu wa namna ile, pendwa, haujaokoka.
Kuna mambo au kuna sehemu fulani fulani au kuna baadhi ya sehemu ambazo hujamkabidhi Bwana wetu Yesu Kristo, na ndiyo tatizo au ndilo tatizo tunaloliona katika maisha ya Wakristo wengi katika siku ya leo. Na ndiyo maana mpendwa, nina furaha kubwa sana kuweza kupata nafasi hii kuongea na wewe. Naongea na wewe, siongei na mtu mwingine. Ujumbe huu unakufikia wewe binafsi. Ujichunguze, ujifanyie tathmini, ujitafakari mwenyewe ili kwamba uweze kuelewa, je, nimesimama wapi? Maana siku tulizo nazo ni nyakati za mwisho mpendwa. Na ndiyo maana katika siku ya leo, katika ujumbe huu ambao nakuletea siku ya leo, ambao unasema kwamba tabia hatari za Wakristo na watu wa siku za mwisho, tabia walizonazo. Tabia ni tabia gani? Maana hizi tabia sio tabia za kawaida. Ni tabia hatari. Na unajua kama kitu ni hatari, wakwambia usiende ile sehemu, ile sehemu sio hatari. Kwa lugha nyingine inamaanisha kwamba sio salama. Kwa hiyo tabia zenu ninyi Wakristo ambazo ni hatari, sio salama. Na kama kitu sio salama, tayari wewe uko katika maeneo hatarishi, yani uko kwenye danger. Kwa hiyo muda wote hawezi kusalimika kutokana na mazingira. Sasa wewe ni tabia ulizonazo, tabia ulizonazo wewe hapa ulipo, kama wewe unasema mimi namfuata Yesu Kristo. Sasa katika nyakati hizi tulizonazo pendwa, ni nyakati za mwisho. Ni nyakati za mwisho. Kama haujui, kama ulikuwa wewe ni wale wanaoenda kanisani, waenda kanisani, Wakristo, watu wa dini, wamebatizwa katika Upentekoste, wamebatizwa katika Ukatoliki, wamebatizwa katika Upresbyterian, au wewe labda ni Muislamu, na wengine mpaka mmeanza kuwa watu wa dini sana, mpaka unasema nimechoka maisha ya Upentekoste, acha nihamie kwa Uislamu, acha niende kwa Mkatoliki, labda huku it is better than there. Kama wewe umehama ukatoka kwenye Uislamu ukaingia kwenye Upentekoste au ukaingia kwenye dini ya Ukristo, mpendwa, bado wewe bado umekosea. Wewe ambaye unaishi maisha ya kutangatanga, kuhamahama, kama wale wa mababu na mababu zetu wa zama za mawe, sijui za kati na za mwisho na za huko, ambao walikuwa wanaishi maisha ya kuhamahama na kukimbia kimbia. Pendwa, bado hujafanya uamuzi sahihi. Siku ya leo mimi nakwambia kwamba acha yote ya dini, toka kwenye Uislamu usiende kwenye Ukristo, njoo kwa Kristo Yesu. Maana Ukristo wa leo umekuwa ni hatari hatari, umechanganywa, umechanganyika au umechanganywa na mambo mengine, na mahubiri mengine na mafundisho mengine na tabia nyingine na kanuni nyingine na taratibu nyingine ambazo sio za kimungu. Sasa wewe kuwa salama mpendwa, wewe kama unapenda unataka uwe salama na usalimike, usalimike mpendwa, njoo kwa Yesu. Hama toka katika haya yote ya dini, Presbyterian, Protestantism, sijui Pentecostal, Catholics, Muslims, kuwa Islam, kutoka wapi, njoo hama haya yote, kimbia. Mimi nasema muda ni sasa, this is the time. Wewe kimbia, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, maana yeye ndo anaitwa mkombozi na mwokozi wetu ni Yesu Kristo, sio dini. Yesu hana upendeleo, hajali dini. Na ndio maana mpendwa, wewe uwe umetenda dhambi za namna gani, ziwe nyekundu kama nini, neno la Mungu linatuambia wazi, atakusafisha, atakutengeneza, akusafishe, yaani maisha yako yawe ni maisha safi, yaonekane maisha meupe hapa. Yaani nguo zako wewe umesha jiwekea ma contamination ya kila aina, Yaani matendo umefanya uzinzi, umekuwa ni mwasherati, umeingia kwenye uchawi, sijui umekuwa mshirikina, sijui umeroga, sijui umefanya nini. Yaani Yesu haya yote atakusafisha uwe mweupe ti kama theluji. Ndio neno la Mungu linatuambia, maana ndicho kilichomleta Yesu Kristo hapa duniani, ili kwamba akufie wewe na mimi mpendwa, na ndio kazi pekee aliyoifanya. Na ukisha kwisha kumkabidhi maisha yako ukasema ya shetani na acha shetani, chukua mizigo yako yote ya kwako, shetani chukua, na kubali kumfuata Yesu Kristo. Mpendwa, nakwambia wazi kwamba maisha yatakuwa ni maisha ya ajabu, maisha mazuri sana, maisha yanayopendeza, maisha ambayo hujawahi kuyashuhudia katika maisha yako yale ya tabia za zamani huko ulipokuwa katika ufalme wa giza. Mpendwa, kumbuka ujumbe wa leo unakwambia tabia hatari za Wakristo au watu wa siku za mwisho. Kizazi tulicho nacho ni kizazi cha mwisho mpendwa. Je, unajua kuangalia na kutambua tabia hatari ndani ya maisha yako kama Mkristo wa kweli? Tabia hatari, nasema tabia hatari. Na wewe, yani hawa ni watu naongelea wale ninyi mnaoenda ndani ya kanisa, sadaka unatoa, kikumi unatoa, michango umetoa, sijui nini umetoa vyote, mpaka Wakristo wanakwambia yani wachungaji au viongozi wenu wa dini anakwambia toa, toa ndipo utabarikiwa. Na wewe kweli umejisacrifice by all means, yani you have done anything and everything kuhakikisha kwamba hujala hata kasenti kamoja kwenye mapato unayoyaingiza. Unajua lazima nitenge ya Bwana. Wanakwambia hii utaikuta mbinguni. Shame on you. Wanakwambia hii inaenda mbinguni moja kwa moja. Hapana, wanakula wao wenyewe, ndio maana wananunua ma V8, wananunua ma Range Rover, wana ma private jet, wamenunua helicopter. Hawa watumishi wenu wao wanakwambia utazikuta mbinguni, alafu wanatumia vyombo hivi kwenda kuwarubuni wengine na kuwaibia. Hawa majambazi mnawaongezea njia au uwezo wa kwenda kuwarubuni watu wengine. Ndio maana wamefungua makanisa, iwe ni Amerika Kaskazini, wamefungua makanisa ni Ulaya, wako kila sehemu ya dunia, South Africa mpaka huko Australia, wanaenda wanaenda wanaenda. Wao wanakwambia ni Bwana amenibariki, ni Bwana ameniinua, kwa hiyo ninaruhusiwa kula vya kwenu vyote, ninyi muhangaike na mteseke. Shame on you, hawa majambazi sugu na matapeli. Pendwa, tabia hatari. Tunaongelea tabia hatari. Je, unaelewa, unazitambua tabia ambazo ni hatarishi katika maisha yako? Pendwa, acha tusome maandiko matakatifu, because we have to dig deep in the word of God to find out the truth. Yaani kwamba tujue ukweli, maana neno la Mungu linaniambia wazi, yeye huyu ni Yesu Kristo, mkombozi wetu, yeye ndiye njia, kweli na uzima. Nobody, hakuna mtu yeyote anayeweza kufikia kwa Baba. Nobody should ever say, oh, namjua Mungu, nina Mungu. Kama hauna mwana, it is impossible. Yaani moja ya vitu ambavyo vinakuwa impossible kwetu sisi wanadamu ni pale wewe unapojidanganya ukasema kwamba oh, mimi namjua Mungu, Mungu namjua. Maana dini zingine wanasema Mungu Mungu tu, wanashindwa kutambua kwamba Mungu wetu wa mbinguni, Baba yetu wa mbinguni ametengeneza njia moja, ameweka kweli ambayo ni moja hii, na uzima unapatikana katika huyu mmoja ambaye ni Yesu Kristo mpendwa. Kwa hiyo hakuna njia nyingine. Sasa mpendwa, tabia hatari ambazo ziko ndani ya maisha yako wewe ambaye unaishi kama Mkristo, yani waenda kanisani tu. Unajua na Wakristo wengi wamekufa kweli. Kama mpendwa, hujasikiliza ujumbe huo ambao nimesha share kwenye channel hii ya Mkombozi Ministry, unaweza kwenda ukasikiliza. Nilihubiri ujumbe ambao ulisema kwamba kifo cha Wakristo wengi leo, Wakristo wengi wamekufa leo. Kwa nini? Ni kwa sababu Hawapendi kukemewa, hawapendi kuonywa wala kukaripiwa. Wanasema wewe unahukumu. Yaani shetani ameshawavuruga, wakavurugika kweli, ikabaki ni vurugu tupu. Hawajui hawawezi kutofautisha kati ya kukemea, kuonya na kukaripia. Vyote wanaita kwamba unawahukumu. Wanakuambia tumeokolewa kwa neema. Neema hii ni ya kucheza, mchezee Bwana. Waasherati wakubwa, mzinzi wewe shetani. Oh, nimeokolewa kwa neema, anavaa nipendavyo. Maana wanaume nyewe mnasemaje hatuwezi kuvaa mataiti, weka mapaja juu na viuno huko, au mnaonyesha sijui nini. Shetani wewe, kwa jina la Yesu na ushindwe, ushindwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Oh, jina la Bwana wetu Yesu Kristo alipewe sifa. Wewe baada ya kufanana kama yeye, maana kuna wimbo ulikuwa unasema natamani kuwa kama Yesu. Maisha yangu, tabia zangu, mienendo yangu, nini, kila kitu fanana kama Yesu. Siku za leo ninyi au unatamani ufanane kama walimu wenu, maana kwa sababu neno la Mungu linasema wazi kwamba mmekataa kuyasikiliza mafundisho yenye uzima. So what you have done, mmejitengenezea walimu makundi makundi, kwa sababu yani mmekataa mafundisho yenye uzima, yenye kweli mmekataa, mnataka haya ya walimu wenu. Na ndio maana wewe unataka kufanana kama mwalimu wako, unapenda kufanana kama mchungaji wako, unatamani uwe kama mtu fulani. Yani wanadamu mimi nawashangaa. Wewe nataka niwe kama msomi fulani, nataka niwe kama fulani. Wewe Bwana, maisha haya tunapita sote sote, na ndio maana kuambia wazi bila doubt yoyote kwamba sisi hapa tunaishi katika siku za mwisho. Na ndio maana mpendwa, nakwambia hizi ni nyakati hatari, na neno la Mungu limetuambia kwamba tusome sasa maandiko matakatifu hapa katika Timotheo wa pili, waraka wa Paulo mtume kwa Timotheo, sura ile ya 3, tunaanza na mstari wa kwanza mpaka tuishie mstari wa 5 hapa. Anasema hivi mpendwa, wengi wenu mna, kwa sababu hamtaki kuacha tabia zenu, hampendi kuacha mila na desturi zenu na mienendo yenu michafu inayonuka. Hapa mtasema kwamba haya yalikuwa yanamhusu Timotheo tu au Timotheo. Pendwa, wewe umepagawa na mapepo, wewe una majini, una shetani, katubu dhambi. Nenda ukaombewe uokoke kweli. Kama wewe ni mtumishi unamtumikia shetani. Sasa kwambia watu haya ni mambo ya Timotheo tu, sio hayatuhusu sisi. Pendwa, unamfuata nani? Haya ni maandiko matakatifu, yana pumzi ya Mungu, na wewe kama unamwamini Mungu kupitia Yesu Kristo, haya ni ya kwako. Na ndio maana ujumbe huu unakujia moja kwa moja kutoka Mkombozi Ministry na Ufalme wa Nuru na Utakatifu, ambapo ni sauti ya mtu aliaye duniani na ulimwenguni kote, nikiwatangazia, nikiwaambia wazi, wapendwa, acheni hizi tabia hatari, acheni mpendwa kufuata dunia. Ninyi kuweni watakatifu na iweni nuru, na hiyo inawezekana mpendwa, pale utakapo mkabidhi Bwana wetu Yesu Kristo maisha yako, ukaishi ndani yake, ukakaa ndani yake, na sio kukaa ndani ya dini kama wengi mnavyofanya. Sasa maandiko yanasema hivi mpendwa, katika waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo, sura hii ya 3 mstari wa kwanza, tasoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Anakwambia ufahamu wazi, ufahamu neno hili wewe ambaye ulikuwa haujui, na mimi nakwambia siku ya leo, fahamu wazi wazi kabisa, ujue mpendwa, uelewe kwamba mpendwa, katika siku za mwisho kwamba kutakuwako nyakati za hatari. Na ndo siku hizi tulizo nazo. Don't ever think labda ni miaka ijayo huko mbeleni. It is today.
Unapoambia kwamba dini moja limeshaanzishwa, makao ya dini moja dunia nzima, ambapo atakwambia wewe usimhubiri Yesu Kristo. Mambo yanaanza kuchemka hapa, kumeanza kuchemka, mambo yameanza kuchemka. Nakwambia wazi, kama wewe umeokoka na ni wewe unayetaka kumfurahisha na kumpendeza mtu fulani, yani mchungaji aone, ndio maana unatoa vikumi, natoa masadaka, michango na nini, akuone mchungaji au kiongozi wenu, wewe unamjua ni. Maana watu wengine wanataka vyeo, kwa hiyo afanye fulani aone. Sasa napenda ujue neno hili kwamba siku za mwisho kutakuwako nyakati hatari. Sasa nasema hivi, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Oho. Sasa hapa ndo tunaanza. Anasema watu watakuwa namna gani? Wa kujipenda wenyewe. Niambie mpendwa, remember, akumbuka wazi ujumbe wa leo unakwambia tabia hatari za Wakristo, au ukisema penda na watu wote wa siku za mwisho, tabia hizo ni zipi? Unaona, maana amesema nyakati hatari ambazo wewe utaziona, anasema ni hizi hapa. Watu namba moja, anasema watakuwa watu ambao wanajipenda wao wenyewe. Hivi haya hayaoni? Alafu umekaa chini una furaha, unadhani bado tuna siku za kuishi Bwana, dunia bado ina, acha tule maisha, acha tufanye nini? Paulo amekwambia wazi, watu watajipenda wenyewe. Watu, amesema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wanaojipenda wenyewe. Hii mpendwa, angalia, wawe ni watumishi, wawe ni hawa warokole wanaojidanganya, waishaokoka, waishampa Yesu Kristo. Angalia wanavyojipenda wenyewe, wanajipenda wenyewe. Hata wao ni waimbaji, anajiona yani mimi I am untouchable. Kwa hiyo mimi sio wa kuguswa guswa mpendwa, mimi siongelewi hovyo hovyo. Ukipima nitakuonyesha na kuonyesha mpendwa, tabia hatari za Wakristo na watu wa siku za mwisho, wanajipenda wenyewe. Anaendelea anasema kwamba wenye kupenda fedha wao. Sasa hii ndio kubwa sana hapa mpendwa, ndo kuna shida ya wengi. Yaani hii imekumba wote, imewapeleka wote, inawahusu wote, warokole, viongozi wao wa kidini, wawe ni wachungaji, wawe ni wahubiri wenzangu, wawe ni wainjilisti, wawe ni wanani. Mpendwa, hii inawahusu. Nasema sijasema kwamba ni wote wote wote, lakini kwa asilimia kubwa, ndio maana tunasema ni kama ni wote, maana wakiwepo ni wachache sana. Angalia watumishi wa leo, watumishi naongelea wachungaji, hawa maaskofu, watu walioanzisha makanisa yao, angalia wanavyomiliki magari ya kifahari, wanavyoishi sehemu nzuri kwa pesa ambazo mnatoa ninyi kama masadaka na vikumi. Wanajenga majumba makubwa, wanajenga vijumba vya ajabu ajabu ambavyo vitabaki hapa duniani bila faida na kitu chochote. Wanajenga empire za kwao, falme za kwao, wanajiimarisha wenyewe. Pendwa, wanaopenda pesa wanajipenda wenyewe wenyewe. Yaani wewe unayetoa unahangaika, unateseka, wanakwambia wewe ni haki yetu sisi, maana si watumishi, tulichaguliwa na Bwana, acheni tule tule ndani ya kondoo, mpaka wanakula na vichwa vyenu. Yaani kila kitu wanachukua, mifuko yenu ishatoboka yote, eti sadaka yako itakufanya uende mbinguni. We acha dhambi wewe, asikudanganye mtu, ishi maisha matakatifu, mfuate Yesu Kristo. Pendwa, acha Yesu atawale maisha yako, ili kwamba wewe uishi maisha matakatifu, sio maisha ya kufanya matendo matendo matendo, masadaka na nini na vitu vingine. Hapa sisemi kwamba usiwasapoti watumishi wa kweli, maana watumishi wa kweli utawaona, je, wana tabia hizi hatari au hawana? Hata wewe mtumishi wako, hao walimu ambao mmejitengenezea makundi makundi, je, tabia hizi hawana? Wanajipenda wenyewe watu wanaopenda pesa au fedha. Tuende kusoma. Anasema wenye kujisifu, wenye kiburi na wenye kutukana. Anasema mpendwa, wanaojisifu. Angalia hawa waimbaji wenu hawa wa nyimbo za Injili. Ila siku hizi kwa mfano Tanzania au kuende Kenya au tuseme Afrika Mashariki, wanajiita hawa watu na wao ni wasanii. Kwa Mungu hatusanii mpendwa, kwa Mungu hakuna usanii. Muda sio mrefu wahubiri wengine nao wataanza kujiita waigizaji au wachekeshaji. Kwa Mungu mnafanya mambo ya Mungu na kwa mizaa, kwa mizaa mizaa. Mpendwa, ushamwona Yesu anahubiri kama wewe? Ushawaona wakina Paulo au ushasoma wapi ukaona wakina Timoteo na wakina Paulo na wakina Petro na wakina Yohana au wakina Isaya, wakina manabii, wakina Yeremia, wakina Yoshua, wakina Musa huko, kama walikuwa wanafanya mambo ya Mungu kwa mizaa mizaa tu, yani wacheke wafanye mambo ya ucheshi katika kuitangaza injili ya kweli. Hayo hayapo mpendwa, kemea, karipia, onya. Sasa watu hawa anasema wanakuwa wenye kujisifu, wenye viburi kweli, na ndio maana hawa watumishi wenu yani hawezi hata kumgusa, wamekuwa yani maarufu kwamba kiasi kwamba wana walinzi na viburi walivyo navyo. Wewe yani wewe kwenda kuwaona mpaka utoe kitu. Nasema wazi mpendwa, wewe nikupe macho ya kiroho na au nikusaidie kwamba macho yako ya kiroho yaweze kufunguka, uweze kuona, uweze kusikia mambo yaliyo katika ulimwengu wa kiroho. Maana vita vyetu mpendwa sio vya Adamu na nyama, kwamba wewe umesoma sana kwamba utaelewa mambo haya ya kiroho. Hauwezi. Maana angalia makanisa ambayo ni ya kishetani, yani yale manabii wa kileo, manabii wa kileo ambao wanaenda Nigeria kupata upako, sijui ni upako wa namna gani, usiniulize mimi. Anakuja akifanya kakitambaa hivi, watu wanaruka kama mende, watu wanaruka kama asijui ni nini. Yaani unaona wako kila everywhere, wanaanguka anguka tu hovyo hovyo, mambo ya ushirikina ndani ya dini. Angalia makanisa ya namna hii, watu wanaojiita watu wa upako, watu watenda miujiza, mpaka wengine awende Kenya, mpaka mtu anajiita Yesu, Yesu, mimi ndio Yesu, hakuna Yesu mwingine. Shetani, katika jina la Yesu Kristo ushindwe, nenda kuzimu wewe, kateketee huko. Hawa watu waangalie, wana wafuasi mpaka watu wenye ma PhD, yani watu wenye digrii za mwisho wanawafuata, na watu wengine wana madigrii haya haya ma PhD wana ya kithiolojia, halafu ndo wanatenda mambo haya ya kishetani na mnawafuata ninyi. Lakini hii injili ya kweli ya kuwakemea, kuwaonya ampendo kwamba na kuwakaripia kwamba muache dhambi, kwamba muishi maisha matakatifu. Mnaona kwamba sisi ni wahubiri wa njaa sana waliopitwa na wakati. Aliyepitwa na wakati ni wewe na mtume wako na nabii wako na mchungaji wako anayekuhubiria kwamba ubarikiwe, ubarikiwe tu, upandishwe vyeo kazini, upande ndege ukachukue mizigo, ufanye biashara, wewe utakuwa mfanya biashara mkubwa. Maana ndizo injili ambazo unazisikia. Bwana atakufanyia nini? Pendwa, hayo hakuna haja ya kuambiwa. Ukijua Mungu naye muamini ni Mungu wa namna gani, utajua kwamba yeye atatenda. Lakini sasa anachotaka wewe ufanye, mkabidhi maisha yako, mpe maisha yako yote, yeye atawale, atawale kila sehemu ya maisha yako.
Yaani nasema kila sehemu ya maisha yako atawale Yesu. Sasa nasema wenye viburi na wenye kutukana. Watu wengine wanaanza kusema mbona na wewe utumia neno upumbavu? Mpendwa, tutasoma hapa utajua kwa nini watu wengi sasa hivi ni wapumbavu au wanapumbavu wa ajabu. Ni kwa sababu mnajaribu kujifunza mambo ya Mungu lakini hampati hata ile, yani hamuifikii ile kweli, na ile kweli mnaikataa. Maana kweli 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 ni Yesu Kristo. Sasa mnamkataa, maana mnataka Yesu anayewashushia mautajiri, Yesu ambaye anawainua vyeo, Yesu anayewafanya muendeshe magari makubwa, Yesu anayewafanya mpate majumba makubwa. Na haya yote yanapatikana kiurahisi katika ufalme wa giza huko. Maana Yesu mpendwa hajaja. Lengo la kwanza, Yesu hakuja ili kwamba wewe upate haya. Sisemi kwamba huwezi kuyapata ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Akikubariki Yesu, watajua mataifa yote, wote watashangaa ni Yesu. Yani yeye ni mweza wa yote. Yani nothing is impossible kwake Yesu. Lakini ujue wazi kwamba hiki sio kitu cha kwanza ambacho kilimleta Yesu Kristo. Yesu Kristo hajafa msalabani ili kwamba wewe upate mali na utajiri, kwamba ndio lengo la kwanza. Hapana mpendwa, alikufa kwamba wewe upate kuwa mrithi katika ufalme wa Mungu. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Kwa hiyo yani anakufanya akakustahilisha wewe kwamba yani wewe upate kuitwa mwana wa Mungu, mwana wa Mungu aliye hai. Ndio sababu iliyomleta Yesu Kristo hapa duniani. Tuendelee kusoma hapa. Anasema watu hawa wana wakutukana, wasiotii wazazi wao. Na hii ndoa ya ajabu sasa. Angalia kizazi cha leo, watoto ukiwa katika nchi za magharibi hapa, labda Marekani au Canada, uende nchi za bara la Ulaya huko Uingereza, Ufaransa, Uholanzi au Ubelgiji na mataifa mengine hayo, hata nchi za labda za bara la Asia huko, au uende hata huko katika bara la Australia, utaona kwamba watoto wao wamelelewa katika malezi ya ajabu ajabu, hakuna kutii mzazi. Na hii sio tu kwamba hata Afrika haipo, na Afrika ndivyo ilivyo. Na kwa sababu ya hii mitandao watoto wanakuwa wakiangalia mambo ya ajabu, video za ngono, mambo ya uchi uchi, mpaka mtoto wa miaka 5 anajua, anaona uchi wa mtu mzima. Na wewe mzazi unamwachia simu. Hii teknolojia wanakuwa, acha utakuja kujuta. Maana hata hawa wazungu wenyewe nchi za magharibi wanaanza kurekebisha mambo kipindi wameshaharibikiwa, iko hovyo hovyo, nitaka yani imeshakuwa ni vurugu. Wanajaribu kurekebisha mambo. Oh, watoto mwachu, oh, wasio wanaangalia vitu hivi, oh, hata shule zao inakuwa hivi. Pendwa, too late, mechelewa. Kwana wewe mzazi, anza kusimamia mtoto wako. Wewe unaelea mtoto hovyo hovyo mitandao, unampa na anaingia kwenye mitandao, social media, anaangalia vitu vya ajabu. Utaharibikiwa mapema mpendwa. Anasema watu hawa wa mwisho, hawa Wakristo hawa, anasema wasio na shukrani, wasio wasafi. Ana Wakristo wengi kweli sio wasafi. Wana maisha yenu yananuka. Nasema maisha yenu yananuka hovyo kweli, takataka. Yani ndio maana unaona Wakristo wa leo hauwezi kuwatofautisha na wale wa kidunia. Ni vurugu, fujo tupo, watu wachafu. Pendwa, tunaposema wachafu sio kumaanisha kwamba wewe hauogi. Unaweza ukaoga mara 3 mara 4 kwa wiki, akusafisha nini mwili, usafi wa nje unaoonekana. Anaongelea usafi wa ndani, ulimwengu wa kiroho. Je, wewe ni wale wazinzi wanaenda kule wanafanya uzinzi na ni wanakwaya hapo kanisani? Hebu mchungaji, unawauliza kama wanazini hawa waimbaji wako ulio nao hao, unawauliza kwamba wakienda kurekodi si wanaanza kufanya umalaya ili kwamba waweze kufanikisha malengo yao ya kupata umaarufu kwa kurekodi nyimbo zao. Unawauliza wao, unaanza kuniambia wewe haya mambo najuaje? Ha. Ulimwengu wa kiroho, macho ya kiroho kutambua na kuyaona yaliyo katika ulimwengu wa kiroho. Mpendwa, wewe ni mke wa mtu, unaenda kule naanza kufanya uzinzi.
Mnakuja kanisa, oh, mwimbie Bwana, pepea hivi, oh, kushoto kulia, oh, kushoto kulia, oh, kushoto kulia, tembea hivi, oh, msifu Bwana, ruka ruka ruka, unaruka. Wewe umetubu dhambi? Wewe haujafanya uzinzi, haujamtukana mke wako au mume wako, mbona umetoka nyumbani hamuelewani? Sasa unarukarukaje kwa Yesu? Umetubu wapi? Umetubu kwa nani? Acheni wapendwa kuficha na kukalia dhambi za kila namna. Za kila namna mpendwa, dhambi za kila namna. Hey, ruka, msifu Bwana, oh, shangilia, piga vigelegele. Wanawake piga vigelegele, wanaume sijui nini. Wewe acheni. Yaani ni mwanaume limelala na kunywa pombe, alimefanya uzinzi, tena akafanya uasherati na mwimbaji yule yuko pale anaimba sauti, ana kasauti anajaribu, yupo ndani ya kanisa hapo hapo amefanya uzinzi. Jana ameamka na kuja kanisani, akaandaa, akafika. Madhabahu za leo zimeoza na zenyewe zinanuka, sio safi, sio safi. Maana zamani mpendwa, unaingia tu mlangoni, mchungaji ana macho yake ameshakuona, anakuambia wewe njoo hapa. Anasema Roho wa Bwana ananishuhudia kitu ndani ya maisha yako, nataka uniambie kweli, nataka uniambie wewe Roho, maana Roho amenishuhudia kitu, nataka uwe mkweli mbele za Bwana, utubu hapa. Wewe nini ulifanya? Watu wengine walikuwa wanaanguka milangoni, maana ilikuwa ni mahali patakatifu, watu wakipiga fire ni moto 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 wa Bwana unatembea pale. Lakini siku hizi ambaka washirikina wako kwenye madhabahu amekaa hivi, mtashindwaje kuwa wazinzi? Mtashindwaje kuwa wachafu? Wengine wa Kristo wanaenda mpaka kwenye sehemu madhabahu za kidunia, wanajiita wameokoka. Unaenda kule haujaomba hata kuombea madhabahu ile. Bwana Mungu atusaidie, atuhurumie wapendwa, atusaidie kizazi hiki cha leo. Akumbuka mpendwa, tunasoma au tunajifunza tabia hatari za Wakristo na watu wa siku za mwisho. Na ujumbe huu unaosikiliza moja kwa moja kutoka Mkombozi Ministry. Pendwa, wapenda ndugu na jamaa wengine wapate kusikia habari njema hizi, maana watu wengi wana tabia hizi lakini wanashindwa kuelewa. Wanasema ni kawaida ya binadamu, yani ni kawaida ya binadamu. Wewe acha kukawaidisha mambo, acha kuyachukulia kipoa poa tu. Hayo sio poa, maana unaenda jehanamu kama hautapata nafasi ya kutubu. Dhambi hizo ambazo umezikalia, unaona kama ni poa tu, ni kawaida. Mnadhani kwamba Mungu yeye ni kama mwanadamu. Hapana mpendwa, njia za Mungu hatuwezi kuzifahamu, ni far beyond what we can comprehend. Kwa hiyo ambacho wewe na mimi tunatakiwa kujua ni haya tunayosoma, tumepewa haya kwamba usifundishwe na mtu. Mwalimu mzuri yule naye, japo wengi wenu mmejitengenezea, mmeshakwisha kujitengenezea walimu makundi makundi. Siku ya leo nakwambia kwamba mwalimu uliyepewa wewe na mimi ni mmoja tunaye, ni Roho Mtakatifu. Kama hutakubali kufundishwa na Roho wa Mungu, utafundishwa na wanadamu, watakufundisha njia za wanadamu, njia za kibinadamu, mafundisho ya kibinadamu ambayo hayana kweli, ambayo hayana uzima. Watakufundisha kanuni za kibinadamu, watakufundisha taratibu za kibinadamu, watakuonyesha yale ya kibinadamu, yale mambo ambayo yana make common sense, ndio wanasema yaani haya hayaeleweki. Ndio maana hata watu wengine wanakuambia acha kunena kwa lugha, utanenaje kwa lugha hatuelewi? Anasema ni vurugu, ni fujo. Unaona, mtu ambaye hajaokoka ni wa namna hii, anakwambia hakuna anayeelewa. Sasa wewe unafanya nini? Pendwa, hiyo ni kuji edify wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe mpendwa, wewe maana unaongea pale na wewe na Mungu, ni between, kati ya wewe na Mungu, sio wewe uanze kushughulika na maisha ya wengine. Kama Mungu amependa ushughulike na maisha ya wengine, anajua atatumia njia gani, lakini wewe ukikataa, wewe ni yule ambaye unapinga kunena kwa lugha, wewe ujue kwamba haujaokoka mpendwa. Na watu na walokole wengi siku za leo Wamekaa pale wamekauka kweli. Wanadhani kwamba mchungaji tu anaruhusiwa kunena kwa lugha au bishopu wao, askofu wao akinena kwa lugha ndio wanasema he, jamani ni jamani na upako kweli. Wakristo waliokufa ni wa namna hii. Wakristo waliokufa ni hawa. Na ndio maana wengi wenu mmefundishwa na yule fulani nabii wenu au yule mhubiri mkubwa sana, ndio anakwambia hata kunena kwa lugha, sema hivi, fuatisha maneno haya, au fuatisha hivi, sema to ra se te to pa pe, sijui nini, mambo ya namna hii. Unakaa chini unasemaje? Hiyo ni lugha ya kutoka mbinguni. Maana alisema Yesu tutakayempokea anatoka moja kwa moja kutoka huko mbinguni, sio kutoka kwa mwanadamu. Mpendwa, Roho wa Mungu hampokee kutoka kwangu wala kwa mtu mwingine. Wewe unaweza kuombewa kwamba ukajazwa Roho wa Mungu, lakini asikwambie mtu kwamba fuatisha maneno haya, sema hivi, nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi. Huu ni shetani na upagani uliopindukia, mpendwa. Tuendelee kusoma maneno hapa. Anasema hivi hapa mstari wa 3, anasema wasiowapenda wakwao. Angalia chuki leo katika familia, angalia familia zilivyoachana leo. Yaani ni kiburi, kaka na dada hawaelewani, mama na binti hawaelewani. Mama anasema hivi, binti anaruka anasema na mimi ninanyonyesha, nimezaa, nanitishia nini wewe? Acha niende kuzini, kafanya uzinzi huko. Baba na kijana wake wa kiume, baba anasema, mtoto anamwambia baba, nitakunyosha wewe, usinichezee, nimejifunza ngumi hapa, nitakutwanga vibaya sana. Kwa hiyo ikasababisha watu kutopenda wa kwao. Mtu mwingine anaona watu wa nje akabisa kwamba ni wa thamani hata wale wa familia yake. Wewe nikwambia, hata unaimba, hata unahubiri, neno la Mungu linaniambia wazi kwamba wewe haujaokoka. Yaani ni mbaya kuliko hata yule ambaye hajaokoka. Wewe ambaye unachukia wa kwenu, pango, haya ni maandiko matakatifu. Kama hujui ni wapi, soma Biblia mpendwa, jifunze neno la Mungu. Maana anasema yule anayewachukia wa kwao ni mbaya kweli kweli kuliko hata mtu ambaye hajaokoka. Yaani kwa lugha nyingine, wewe hata unamzidi shetani wewe, ubaya ulionao. Uimbe, utoe sadaka, vikumi, ufanye nini, kama upendi wa kwako, watu wa kwako, wewe familia yako unaitelekeza. Wewe mchungaji, wewe yani uwe ni mtu unafanya unatumika katika maeneo gani, au wewe ni mtumishi wa namna gani? Kama wewe unajua familia yako wa kwako, wale anasema immediate family, hawatunzi, hawapendi. Mke wako unaona kama sio wa thamani, wengine wakija wao na mnisaidie ni nani, wewe chukua chukua chukua. Mke wako akija, mtoto wako unaona kwamba wewe unanivuruga mimi, unafikiri mimi nachuma pesa kutoka kwenye mti, lakini wengine wakija unawapa, unafikiri ndio utabarikiwa wewe. Na ndio maana injili ya kweli inaanza nyuma, inaanza majumbani mwetu. Upendo uonekane mpendwa. Na hapa ndipo shetani kweli amevuruga vya kutosha. Familia nyingi zimesambaratika, zimekaa hovyo hovyo. Akasema hivi hapa mpendwa, atuendelee kusoma. Wasiotaka kufanya suluhu, na ndivyo walivyo watu wengi, hawapendi kufanya suluhu. Anataka mkae muishi kama maadui kweli, akuonyesha umenikwaza, honda kuonyesha mimi ni nani. Angalia hata Wakristo wa leo, mpaka anadiriki kumpeleka mtu mahakamani. Huyu ni Mkristo, Mkristo huyu. Maandiko hayatuambii hivyo. Na hasa Wakristo wa leo, ukiwaonya, ukikemea, anaona wewe umemkosea adabu, umemwaibisha, yeye ni mtu mkubwa. Kwa hiyo hapendi afanye suluhu, akuonyeshe kwamba wewe na yeye ni maadui. Maana mtu akishapeleka mahakamani, yani sisi ambao tunasema ni Wakristo tunapeleka mambo yetu kwa wale ambao hata hawamjui Yesu. Wakristo waliokufa ni hawa. Hata huo umeimba, niwaambie wapendwa, watu wengine mnachukulia mambo ya Mungu mizaha mizaha. Unadhani eti kwa kuwa wewe ulijitolea kwa mwimbaji binafsi, ukaimba ukatembea mikoa na mikoa mpaka ukaenda nchi za nje kuimba, unadhani kwamba ni kibali cha kwenda mbinguni?
Na kwa nataka nikwambie wazi, wewe mwimbaji wa kibinafsi, nataka nikwambie wazi wazi jinsi mlivyo na viburi kama neno lilivyosema. Nataka nikwambie wazi kwamba uimbaji wako haujafikia hata theluthi moja ya uimbaji aliyofanya shetani. Shetani lakini haikuzuia yeye kushushwa kutoka mbinguni kwa sababu ya uasi, alishindwa kutubu. Na wewe kama hautubu leo, yani mtu hebu fikiria wewe mambo ya sisi wa Kristo au matatizo, migogoro, yani tunashindwa kukaa chini na kuomba. Pale ndio utajua watu hao hawana roho wa Mungu. Yani tuombe, roho wa Mungu atusaidie tujue kwamba je, huyu mtu anafanya nini? Au kama mtu amekukaripia, amekuita mpumbavu, wewe baada ya kusema yani hajakuheshimu. Pendwa, ni maandiko yameandika hapa, maana mnajaribu kuitafuta kweli lakini hamuifikii. Kwa hiyo mnakuwa na pumbavu pumbavu tu wa kila aina. Sasa mambo ya kwetu sisi tunayapeleka kwa wale wa kidunia, watu wasuluhishe, ambao hata wamjui Mungu. Kweli tutawahubiriaje? Tutawaambiaje kwamba huku tuna maisha ni ya tofauti kabisa? Tunatoa picha gani kwa lugha nyingine? Eti nawaambia ninyi waimbaji na mimi nimeona kwamba shetani alipitia huu uimbaji wa binafsi. Mwimbaji aje kuimba mpaka nawaambia nataka mamilioni 5 au milioni 2 kuja kuimba hapa. Wao wanamtumikia Mungu. Wanaopenda pesa. Utasema sasa familia yangu nitaitunzaje? Sinatumika madhabahuni kwa Bwana na kwa madhabahu. Na wanarembua hata masauti. Ana ukitumika madhabahuni unakula vya madhabahuni. Shetani nenda huko. Madhabahu gani? Madhabahu gani? Aliyekuita ni nani? Sisi wanadamu sisi ndio tulikuchagua kwamba mkamtumikie Mungu. Mnaanza kuleta mpaka tafsiri neno kwa kuwaibia watu, kuwarubuni, waonekane kama mnafundisha mambo ya kweli yametoka kwenye Biblia. Haujaongozwa na Roho wa Mungu, unatafuta tu njia kwa kujichumia pesa. Unaendaje kumwimbia Mungu? Umetanguliza mikataba mpaka una saini, nipe pesa kiasi hiki. Wapendwa, mtakosa mbingu, mnaenda kuzimu. Na ndio maana kwa kuwa mnashindwa, hamtaki hata kukemewa na kukaripiwa na kuonywa, na kwambia mnaenda jehanamu. Haijalishi wewe umeimba kiasi gani, haujafikia. Nimesema hivi, theluthi moja ya uimbaji aliyofanya shetani mbinguni. Maana naamini kwamba shetani alikuwa anafanya huduma hiyo tangia mwanzo wa uumbaji. Wa uumbaji Mungu. Maana hatujui aliasi mwaka gani na kipindi gani. Kwa hiyo dunia ilikuwepo huko na Mungu hana mwanzo wala mwisho, na yeye alikuwa anapokea sifa na utukufu tangia mwanzo na mwisho tena. Mambo haya sio ya kuelewa elewa, yani kama hauna roho wa Mungu mpendwa. Sasa wewe kama unamwimbia Mungu mpendwa, haya kujiona kwamba au wewe ni mtumishi, unaona wewe ni kama vile walivyo maaskofu zenu, amekaa ofisini, tumbo linazidi kupanuka, inchi 5 zinaongezeka kila siku, amekaa pale tu, tumeni sadaka hapa. Mchungaji asiyetuma sadaka atakuwa anakiuka maneno ya Mungu, agizo la Bwana. Unaangalia mifuko yake imejaa pesa, kigusa huku ni pesa pesa. Wanaopenda fedha ni hawa mpendwa. Hawa sio watumishi wa kweli, sio watumishi wa kweli, sio watumishi wa kweli. Kwa hiyo Wakristo mmeshindwa kufanya suluhu, yani kusuluhisha mambo yenu, kutatua migogoro yenu wenyewe katika njia za kimungu. Kaa chini, maana unaonywa, lakini Wakristo leo ukimwonya anakuambia na mimi nataka nikuonyeshe what I can do, nitakuonyesha. Yani mpaka macho anakodoa, anatoa kabisa, anataka kuonekana kama shetani hivi na mapembe yameota hapa. Ana retaliate. Ndivyo wanafanya wengi, akuonyeshe kwamba na yeye ni mwanaume, lakini ni mwanaume wa kishetani. Maana neno la Mungu linatuambia sisi tuwe wanyenyekevu mpendwa, na ndio maana unaona watumishi wa kweli, mitume waliotutangulia, manabii waliotutangulia, walipigwa, walinyanyaswa, walifanyaje, lakini mpendwa, hakuna retaliation. Mpaka Yesu mwenyewe alimwambia yeye, huyu ana mapepo, amejaa mapepo huyu. Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Sasa wewe kwa kuwa eti unaimba, wewe ni mtu maarufu, watu watusikwambie kwamba wewe unatumika na ni mpumbavu, unafanya umalaya, umetoka kwenye ndoa yako. Angalia utu tuimbaji twingi twa nyimbo, hasa twa kike, tuimbaji twa nyimbo za Injili. Anaweza kuambia hey, ndoa usifie kwenye ndoa, toa wewe shetani wewe, ndoa zenu zimeharibika. Mnaanza kujipendekeza kwa viwanaume vya kidunia. Huyo jamaa yangu huyo, jamaa yako mpendwa, wale mtumishi wa Mungu, unafanya umalaya na uzinzi huko, eti unamtumikia Mungu, unawadanganya hao wasio na macho ya kiroho mpendwa. Ila mimi siku ya leo nimepewa nafasi nikwambie wazi wewe, japo sitaji jina, kuna mhusika hapa, na wewe unayenisikiliza siku ya leo, pelekea ujumbe huu asikie wazi kwamba Wakristo hatutatuliwi matatizo yetu na wakidunia. Mahakamani sio sehemu ya sisi kukimbilia mpendwa. Ukishaenda kule wewe unaonyesha kwamba ni shetani, ni shetani mwenye mapembe yaliyoota hivi na mapembe yako yameshatoka nje. Sasa hivi wewe sio wa kujificha tena. Haijalishi wewe unaimba, una kanisa, unafanya nini. Maana ukishafikia hatua hiyo, ule sio utaratibu uliowekwa na kimungu na Mungu, ule sio utaratibu wa kimungu, ule ni utaratibu wameweka watawala wa kidunia kutatua matatizo ya wanadamu, lakini sio sisi ambao tunaishi katika nyumba ya Bwana, ambao tunamwamini Yesu Kristo na tuna haki zote za kuitwa wana wa Mungu au wa Kristo, kumaanisha kwamba watu wanaomfuata yeye ambaye anaitwa Kristo Yesu. Hatutatui matatizo kupitia mahakama ya kidunia, maana kweli kumwaibisha Mungu kwamba sisi hatujui hata maisha ya kuwa Kristo ni maisha ya namna gani. Sasa mpendwa, ninakusihi sana kwamba uendelee mpendwa kufuatilia ujumbe huu, ili kwamba wewe ujue tabia ambazo ni hatari katika maisha yako. Hatari, hatari. Labda ni wewe ni mmoja kati ya Wakristo hawa wanaowatisha wengine, nitakupeleka mahakamani. Oh, usipofanya nitakupeleka mahakamani. Na ndio maana unaona au Mkristo mwingine anakubali kumdhulumu mwenzie, anamwambia nipeleke popote unapotaka. Hawa ni wale wale ambao hawajaokoka, anataka akuangushe wewe. Shetani maana anatumia wanadamu kuwaangusha ninyi wapendwa. Wapendwa, sasa mpendwa, hii ni sehemu ya kwanza ya ujumbe huu, na nakusihi kwamba usikose sehemu ya pili ambapo tutakuwa tunamalizia ujumbe huu. Na niamini kwamba umebarikiwa kwa kupokea maneno haya, maana ukishajua haya mpendwa, naamini kwamba utakuwa salama. Ametuambia tabia hizo, akasema mpendwa, katika nyakati za mwisho akutakuwepo na nyakati ya hatari. Akatuambia maana watu watakuwa wenye kujipenda. Na wewe mpendwa, nimekuonya kwamba usijipende mwenyewe. Akasema watu hawa Wakristo watakuwa wenye kujipenda wenyewe, na ndivyo ilivyo tunavyoona, wenye kupenda fedha au pesa, wenye kujisifu sifu, anaona yeye ndio mwimbaji bora, yeye ndio nabii mkuu, yeye ndio mtumishi bora, yani akihubiri anaangusha, akisema mapepo yanatoka. Haujui kama hata na yeye ana nguvu gani, ana nguvu gani mpendwa? Maana wale ambao ni wa Bwana Yesu Kristo, wale wanaomtumikia Yesu Kristo wananyenyekea, maana anajua wazi mimi au mhubiri mwingine au mtumishi mwingine. Mpendwa, nasema hivi, mimi siwezi chochote. Nasema hili mbele zenu na mbele yako wewe mtazamaji na msikilizaji unayesikia. Yule anayeweza kujibu, oh, mimi nilifanya hivi nikihubiri, oh, watu wanakuja kutubu sijui nini. Wewe acha, huo sio utumishi wa kweli, maana mimi siwezi kufanya hivyo na siwezi kukufanya wewe ukampokea Yesu Kristo. Yeye pekee Mungu wa Baba yetu wa mbinguni ndiye anayechagua, anachagua, anachagua, anakufanya wewe ufunguke, utoke kwenye vifungo hivyo vya ulimwengu wa giza. Kwa hiyo watu wanajisifu, hao wenye viburi, wenye kutukana, Wasiotii wazazi, wasio na shukrani, wasio wachafu, wasafi wa makanisa, waumini nini, wote ni wachafu, wachafu wananuka mpendwa. Ana akasema kwamba wasiopenda wakwao na wasiotaka kufanya suluhu mpendwa. Kwa hiyo hapa ndipo tumeishia kwamba hamtaki kufanya suluhu, mnataka walimwengu watucheke na tumwaibishe Yesu Kristo. Pendwa, niamini kwamba umebarikiwa kupokea maneno haya katika siku ya leo, na nikusihi sana mpendwa, ili kwamba tuende kwa pamoja na uweze hata kusubscribe ili kwamba usikose injili ya kweli, maana tunakuletea kweli ambayo ni kweli, injili ya Yesu Kristo, Yesu pekee ambaye ndiye mkombozi wetu. Pendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo. Ninakubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.